Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umeni
Unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Baba unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Yahweh. Amen. Hallelujah. Wewe ni Yahweh. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Amen. Hallelujah. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Baba yangu, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Wa kuinua, kukupa sifa, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa Baba, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu. Yahweh, umeinuliwa, tunakupa sifa Baba, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Baba, katika jina la Yesu, receive all the glory and honor, Lord. Father, you are good God, and there is no one like you, King of glory. Father, we honor you this morning. We honor you this morning. Because God, you are great God. Thank you, King of glory, for this opportunity. Because of this day, Lord, that you have granted unto us, so that, God, we may rejoice in it, O Lord. God, we give you glory. Father, we give you glory.
Father, we give you glory, we honor you, Lord. Wewe ni mwema Mungu na hakuna mwingine kama wewe Jehova. Jina lako lihimidiwe Yesu. Wewe Ngai ũhotaga maũndũ. Wewe Ngai ũhotaga maũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Baba. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai mwene hinya wothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ rwega na tũkauga nĩ wega Mwathani. Ũroambarara na ũrotũgĩra Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũrothamaka mũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũgakwambararia tukauga nĩ wega Ngai, tondũ we wĩ Ngai mũtugi, we wĩ Ngai mũiguaga na ndũhana ta mũndũ wa thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we give you glory this morning. We give you glory this morning, Lord, because hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba uwepo wako. Twahoya gũkorwo ho gwaku Mwathani thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya gũkorwo ho gwaku Ngai tũgĩthiĩ na mbere na gũkwambararia na kũgoca rĩtwa rĩaku Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twarana hamwe na ithuĩ Ngai tondũ nĩ tũragũbatara Jehova. Twarana hamwe na ithuĩ tondũ nĩ tũragũbatara Mwathani mwene hinya wothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Baba, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kufanana nawe Mungu, hakuna wa kufanana na wewe. Hallelujah. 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 Praise the living God. Hii ni asubuhi ingine njema Bwana ameifanya. Tuje mbele zake na tuweze kumpa sifa na kumwabudu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana amefanya siku hii kuwa siku ambayo tunakuja mbele zake kumwabudu na kumpa sifa. This is the last day ya mwezi huu wa 9 wa 10, ili tukaweze kuingia mwezi wa 11, na kuna mambo ambayo Mungu anaenda kututendea katika mwezi wa 11 katika jina la Yesu Kristo. Pia kuna mambo Mungu anaenda kututendea katika mwezi wa Novemba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Last Sunday tukaweza kuongea mambo kuhusu vile Mungu anavyotupenda na upendo usio na mwisho. Tukaona ya kwamba Bwana ametupangia mipango mizuri, na si mipango ya kutuangamiza, bali ni mipango ya kutupia matumaini. Asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, mahali popote unaponitazamia ukiwa wewe unayenisikiza siku ya leo, tukiwa hapa kanisani, ukiwa unatembea, ukiwa nyumbani mwako, nakukaribisha katika ibada hii nikiwa na tumaini na imani ya kwamba Bwana anaenda kututendea makubwa katika jina la Yesu. Mahali popote unaponitazamia katika dunia ya Kenya, katika dunia popote, katika ng'ambo, nchi za ng'ambo, Bwana aweze kuwabariki na kuwatendea mema tunapotazama ujumbe huu katika jina la Yesu. Na leo nataka kunena ya kwamba we have power and authority. Kwa kuwa Mungu ama anatupenda na anatupangia mazuri. Na kusoma katika John chapter number 1 and verse number 12, kwa wale waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo. Tulipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, na hivyo na kwa hiyo Asubuhi ya leo nataka kusema nini? Ya kwamba because sisi ni watoto wa Mungu, tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo katika jina la Yesu Kristo wa kufanya maajabu. Wewe ukiwa pale unaponitazama, wewe unaponisikia ukiwa nyumbani, ningetaka kukuambia ya kwamba we have power and authority in us in Jesus' mighty name. It doesn't matter uko katika hali gani, haijalishi wewe uko katika hali gani, haujalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni mfupi ama ni mrefu, lakini kile ninachokukuambia asubuhi ya leo, ujumbe ambao nakupea siku ya leo, ikiwa umempokea Yesu na Yesu yumo ndani yako saa hii, wacha nikuambie ya kwamba uko na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Uko na nguvu na mamlaka ya kufanya yale yoyote ungetaka yafanyike katika maisha yako katika jina la Yesu. Watu wanajidharau kiwango ya kwamba hata wakikuta mtu ni mgonjwa mpaka wakimbilie mchungaji, mpaka wakimbilie mtu kwa aina fulani ndio akuje aombee mgonjwa, ndio akuje afanye mambo. Bwana Yesu asubuhi, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukupea habari njema ya kwamba unazo nguvu na mamlaka. Whether wewe ni mzee, whether wewe ni kijana, whether wewe ni mtoto mdogo, nataka kukupea good news ya kwamba you have power and authority in you in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Matthew chapter number 10, tukisoma Matthew chapter number 9 na chapter number 10, utakuta ya kwamba aliwaita wanafunzi wake. Yesu Kristo mwenyewe akawaita wanafunzi wake, akawapa nguvu na mamlaka juu ya kila aina ya mapepo, akawapa nguvu na mamlaka juu ya aina yote ya magonjwa katika jina la Yesu na kila aina yote ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuja kukujulisha ya kwamba you have the power and authority in you katika jina la Yesu. Wewe unayenitazama ukiwa nchi za ng'ambo, don't worry kwa sababu ya mashida inayokupitia. Sasa kile kinachohitajika ni wewe ujue wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu and the power that you are carrying in the name of the Lord Jesus Christ and the authority that you are carrying in the name of the Lord Jesus Christ. It doesn't matter. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko wapi, haijalishi uko wapi. Kile ninachojua na kile ninachokupea siku ya leo ni ujumbe ya kwamba una nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Ni nini imekulemea? Ni nini imekushinda? Ni nini unaona ya kwamba ni mlima? Ni nini unaona ya kwamba ni mto, ya kwamba haiwezi kuvukika? Ni nini unaona ya kwamba haiwezekani? Asubuhi ya leo nimekuja kukutia nguvu wherever you are in the name of the Lord Jesus Christ, ya kwamba uko na nguvu wewe na mamlaka ya kuamurisha hiyo mlima ikatoke katika jina la Yesu. Uko na nguvu na mamlaka ya kuamurisha magonjwa yatoke. Uko na nguvu na mamlaka ya kuamurisha umaskini ikaweze kudisappear katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We have power and authority. We have power and authority. In the name of the Lord Jesus, we have power and authority. I don't know what is What is that that is big to you? I don't know. Ni kitu gani hicho unaona ni kigumu katika maisha yako? Ni nini hicho unaona ya kwamba haiwezekani? Katika jina la Yesu, nimekuja kukuambia na kutia nguvu asubuhi ya leo that you have power and authority. Katika jina la Yesu, we have power and authority juu ya kila aina ya mapepo, juu ya kila aina ya magonjwa, juu ya kila aina ya umaskini, juu ya kila aina ya mambo ambayo yanatusonga katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo. As long as we have Jesus in us, as long as we have Jesus in us, oh, we have power and authority. As long as Holy Spirit dwells in our heart, as long as Holy Spirit dwells in you, we have power and authority in the name of the Lord Jesus Christ. It doesn't matter. Haijalishi katika jina la Yesu. Haijalishi katika jina la Yesu. Ni nini hicho kiko mbele yako? Ni nini hicho kiko mbele yako katika jina la Yesu Kristo? Oh, hallelujah. Hallelujah. Nataka tusome verse moja hapa in the book of Ephesians chapter number 1. And Paul says, I pray that you will begin to understand the incredible greatness of his power. Now, just prior to this, Paul said, I pray that the spirit of wisdom and revelation will be given to you. The spirit of wisdom, the spirit of revelation to be given in you, ili ukaweze kuelewa mambo haya. Ili tunaposema that you have power and authority, the wisdom of God will enable you to understand. Revelation will reveal unto you all the power and authority that you have in you. In the name of the Lord Jesus Christ, we will never fear. We will not fear. Hatutaogopa because we have power and authority in us. Praise the living God. Tuko na nguvu na mamlaka. Na Paul anasema ya kwamba I pray that the spirit of wisdom and the spirit of revelation will be given to you. And he was praying that it would happen in three areas. One of that area had to do with the power of God. Paul anarudia, anasema tena, nirudie niseme, anasema hivi: I pray that the spirit of wisdom and revelation will give it to you. And he was praying that it would happen in three areas. One of the areas had to do with the power of God. Tukishajua zile nguvu ambazo ziko ndani yetu, tukishajua zile nguvu ziko ndani yetu, hakuna kitu kitakachotuzuia kwenda mbele. Hakuna kitu kitakachotuzuia kufanya yale mambo tunapaswa kuyafanya katika jina la Yesu. Because we know, kama siku ya leo watu wameishi na hofu ya rapture, watu wameishi na hofu ya mambo yatakayotokea, but they forget the power that they have today. They can call Jehovah na Jehovah awaitike. They can heal the sick. Oh, in the name of the Lord Jesus Christ. Wanaweza ponya magonjwa. They focus with the rapture, but they don't focus with the power and authority that God has given them. People are full of judgment. Wameishi kuhukumu wengine. They forget that they have power and authority. Oh God of all, we give you glory and honor you this morning. God, I pray yeyote anayenitazama siku ya leo, ukampe roho Mungu wa milele wa kuweza kuelewa, ukampe Ulimwengu huu awe anajua nguvu ambazo amezibeba katika jina la Yesu. Haijalishi ni magani haya atakayokuwa anakutana nayo, lakini atakapokuwa na roho wa hekima ataelewa jinsi ya kuepuka na jinsi ya kuishinda katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Gũtiramakania nĩ mathĩna marĩkũ me mbere itũ, tatĩ Ngai witũ we mwene nĩ atũhete hinya wa kũhota mathĩna macio, wa kũhota mĩrimũ ĩyo, wa kũhota irĩma icio ciĩ mbere itũ. Oh, haleluya! Gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ tũragerera. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka kũmwĩkĩra hinya na kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai witũ e hamwe na ithuĩ na ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria, ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, because ametupea nguvu na mamlaka. Tumebeba nguvu na mamlaka juu ya kila aina ya mapepo, juu ya kila aina ya umaskini, juu ya kila aina ya magonjwa katika jina la Yesu. Oh. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Baba, nĩ gũtũhe ũhoti ũcio, nĩ gũtũhe ũhoti ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũranjindorera wĩ YouTube-inĩ, and even for those who are in Facebook, ningetaka kuambia kwamba haijalishi, wakati niligundua niko nazo hizo nguvu, that's why niko mahali niko siku ya leo. Maana kana ikiwa singekuwa na ufahamu, singekuwapo siku ya leo. Kwa yale nimeyapitia katika siku zote za maisha yangu kufikia siku ya leo, kama singejua nguvu ambazo zimewekwa ndani yangu, mimi singekuwa. And that's why mimi siogopi siku za mwisho. And that's why mimi siogopi kurudi kwa Yesu, maana ninajua bado yu pamoja nami, na wakati atakapofunuliwa tutakuwa wa kufanana na yeye katika jina la Yesu. I don't focus with whatever wale wengine wanavyofanya. Kile nina focus ni kile Yesu aliweka ndani yangu, ni yule Yesu aliye ndani yangu, ni yule Yesu anatamalaki ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hivyo mtazamaji wangu na ambaye ananisikiza akiwa mahali popote alipo, nimekuja tu kukutia moyo na nikuambie kwamba kuna Mungu, kuna Mungu anayeweza mambo makubwa katika jina la Yesu. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa zote na utukufu asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya neno lako, ya kwamba ilikuwa ni ombi la Paulo ili Mungu tupate hekima na tupate ufunuo juu ya mambo matatu, na tukaona jambo la kwanza aliloomba ni tupate hekima na ufunuo juu ya nguvu zako Mungu ambazo umeweka ndani yetu. Pokea sifa zote na utukufu, maana tutakapokuwa na hiyo hekima, utakapotupea hiyo hekima, ikababa yondorobozi roboboshekatarababo, utakapotupea hiyo hekima, utakapotufunulia Mungu, hatutashindwa na mambo ya ulimwengu tena. In the name of the Lord Jesus Christ. Asante Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu. Wale wote wanaonitazama, Mungu wa milele, na waweka mikononi mwako, wakapokee nguvu na mamlaka katika maisha yao. Wanaonisikia, Baba wa milele, Wakapokee nguvu na mamlaka juu ya kila aina ya mambo ambayo wanakutana nayo, ya vitu ambavyo wanakutana nazo zinazozuia maisha yao kuendelea, katika jina la Yesu. Twakupa sifa Baba, twakutukuza asubuhi ya leo tukisema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu maana utawainua. Asante Mungu maana utawapenda. Asante Mungu maana utawatendea. Asante Mungu maana utawatendea. Hao watazamaji wangu Mungu utawatendea katika jina la Yesu. Tembea na wao, walinde na wahifadhi Mungu wa milele, walinde na wahifadhi Mungu wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukaweze kuwatendea maajabu, ukaweze kuwatendea maajabu. Jina lako lihimidiwe na jina lako liinuliwe katika jina safi la Yesu. Taomba na hata kuamini katika jina la Yesu. Unayetazama, barikiwa sana na Mungu akutende maajabu unapoendelea kutazama video hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. May God be with you. Shalom, shalom, shalom. In Jesus' mighty name.